Nilihisi akiwa hapa atakuwa salama. Lakini bado changamoto ni zile zile. Nilitamani kuondoka ili aweze kuwa huru na maisha yake. Lakini kwa changamoto hizi siwezi kuondoka mpaka nihakikishe anakuwa salama.
Naona uko poa.
Kiukweli mimi namshukuru Mungu. Lakini pia nipende kuwashukuru na nyinyi kwa sababu msaada mlionipatia ni mkubwa sana ndugu zangu.
Sasa ndugu yangu, mimi nimekuita mara moja hapa. Nataka kukufahamu vizuri kwa sababu tumekukuta kwenye mazingira ambayo ya kutatanisha sana. Shida ni nini?
Yaani kiukweli Alifa hakuna kitu ambacho nakumbuka. Sikumbuki chochote, labda nakumbuka jina langu. Ila mimi nakumbuka nilipotoka nilikuwa dereva bodaboda. Sasa sijui kitu gani kiliendelea mpaka kufikia kwenye hatua ile.
Okay, tuachane na hiyo. Sasa ndugu yangu, unajua siku zote tupo wote hapa na sasa hivi uko vizuri, umeimarika vizuri. Unaonaje nikutafutie shughuli yoyote ya kufanya?
Kiukweli Alifa sijui nikushukuru vipi. Kwa sababu umekuwa mstari wa mbele sana mwanangu kunipigania. Mimi siwezi kukupinga na wala siwezi kukataa kazi ambayo unataka kunipa nifanye. Kwa sababu najua umeshaangalia ukaona kwamba ndugu yako anastahili wakati huu kufanya kazi. Kuliko kukaa tu ndani asubuhi watu mnatoka mnaenda kwenye mishe zenu, mimi naangalia tu ma TV hapo nakuja nakula, yani nakuwa kama vile beki tatu sasa ndani. Ila ikifikia hatua ya kufanya kazi nikapinga tena na hilo, itakuwa huo tena ujinga wa kupitiliza. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana mwanangu Alifa. Niko tayari kufanya hiyo kazi.
Mimi nitakufanyia mchakato wa pikipiki. Sema itakuwa so kubeba tena abiria. Nitakuwa nakutuma tu shughuli zetu ndogo ndogo hizi na kidogo upate shughuli ya kufanya.
Utatisha sana mwanangu.
Kalungu yeye?
We nani? Na umenijuaje mimi?